Ni wiki hii nilikupatia taarifa kumuhusu msanii Burna Boy kununua gari aina ya McLaren Senna lenye thamani ya dola milioni 2.1 sawa na bilioni 5.4 za Kitanzania, na ikaelezwa kuwa gari hili ndilo gari ambalo kwa nchi Nigeria lina thamani kubwa zaidi. Lakini pia nilienda mbali kukupatia taarifa kuwa dealers ambao walimuuzia gari hili kutokea pale nchini Nigeria, ilielezwa hapo mwanzo kuwa tayari Burna Boy alikuwa amekwisha kuyauza magari yake mawili ya kifahari aina ya Ferrari kwenye kampuni hiyo hiyo, so hakutoa kiasi chochote cha fedha. Yani kama tu aliamua ku top up kwa kuyauza magari hayo ya Ferrari, moja jeupe na moja jekundu, na kisha kuongeza kiasi kingine cha fedha. So hili ndilo gari ambalo nalizungumzia hapa, na kuna hiki ambacho kimechukua nafasi kwa sasa ulimwenguni baada ya msanii huu kwa topic, na hii ni kutokana na kujitokeza kwa aliyekuwa mmiliki wa gari hili ambalo analimiliki kwa sasa Burna Boy, yani McLaren. Na huyu jamaa ni mtu wa Marekani na huwa pia anapandisha maudhui upande wa TikTok. So alishare video hii ambayo inamuonesha kishangazwa ya kuwa gari lake imekuwaje limeweza kufika Nigeria. Na licha kwamba sawa yeye alikuwa amekwisha kuliuza, lakini hakutegemea kuona kwamba litasafirishwa kwa umbali huo mpaka nchini Nigeria. Sasa kitu ambacho ni cha kushangaza, huyu mmiliki wa mwanzo kabisa wa gari hili ameweka wazi kuwa thamani ya gari hili ni takriban tu dola milioni 1, lakini ameshangazwa na price tag ambayo Burna Boy ameweza kuuziwa. Kwa Burna Boy ameuziwa dola milioni 2.1, na ni tofauti na kiasi ambacho maybe gari hilo angelinunua sehemu husika moja kwa moja. Lakini sasa huyu owner wa mwanzo amesema kwamba kama kulipoti kwa nchini Nigeria kuna gharama zake, basi price tag ingeweza kupanda mpaka dola milioni 1.6. Lakini sasa ameweza kushangazwa gari ambalo amekwisha kulitumia kwa muda na kisha kupelekwa nchini Nigeria kuuzwa kwa thamani ya juu zaidi, dola milioni 2.1 sawa na bilioni 5.4 za Kitanzania. Sasa hapa anachomaanisha ni kuwa Burna Boy ameweza kupigwa, amepigwa kiasi kikubwa sana cha fedha, takriban dola 500,000, yani hii ni sana pesa za Kitanzania bilioni 1.2. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho ameweza kupigwa Burna Boy, na ufahamu tu hii ni gari ambalo kalinunulia moja kwa moja Nigeria. Hapa ambacho utafahamu ni kuwa Burna Boy ni jina kubwa, so kampuni yote ambayo itahitaji kufanya biashara naye, basi kutokana na hadhi yake ni lazima tu kiasi cha fedha ambacho kitahusu kwenye bidhaa fulani lazima kiwe kikubwa. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho kampuni husika imeweza kukipiga kwa msanii Burna Boy kutoka dola milioni 1 kama thamani ya gari, na hata kama lingekuwa kwa nchini Nigeria basi lingepaswa kuuzwa kwa dola milioni 1.6, lakini wauzaji wamemuuzia Burna Boy kwa dola milioni 2.1. Na kuwekea video hizi uweze kusikia hiki ambacho anakisema huyu jamaa. Lakini watu wengi pia walishangazwa hapo mwanzo kwamba licha ukubwa wa msanii Burna Boy ulimwenguni, alikuwa mfahamu soka anamuita DJ, mpaka mmoja toka karibu kumwambia kwamba hapana, huyu ni msanii wa muziki na kuna baadhi ya kazi ambazo umekuwa ukizisikiliza. Hii hapa ni SnS Management.
Back to the vlog.
I'll leave you at it.
Let's use my face for more money.
By the way, in this video, do you know where the Senna went? Guess what country it's driving around right now? It's the most expensive car allegedly to ever sell in this country.
Egypt.
Nigeria.
What? Shut up.
I have videos of it. They've already seen it in this vlog. This guy driving around Nigeria, people going crazy. He's a DJ in Nigeria. He bought the Senna for $2.1 million. I guess that's a crazy, I mean, the taxes to get in that country.
No, but I also the import tax. Yeah, it's not just the car. Right?
No.
So plus the broker probably made half a mil. Right? You guys did well on that car.
Here's the thing. I have a question for you. If you have a Senna in Nigeria and it needs service, which they do, where do you go?
I don't know, but you got to take the gun of Rambo with you.
Using Lord of War. I'm gonna Google actually real quick. Is there McLaren in Nigeria?
Dave, I'm going to leave.
Where are you going?
I'm going to run down to out of Compton.
Look at this. I pop up, I put in McLaren Nigeria and it pops up most expensive, all his stuff right here. This is the buyer. That's him. And that's the old DDE Senna right there. Burna Boy disturbing street of Lagos with new car.
That's exciting.
Dude, Burna Boy's not just a DJ. Burna Boy, oh, of course.
Oh, you've heard of him?
Burna Boy has like hits.
You don't say of course. I don't know.
You have heard Burna Boy's music. You've listened to it. You've danced to it. He's a big wheel. Yeah. He makes bangers. Yeah.
Sing one.
No.
I won't.
Have you heard of Burna Boy?
Nope. I have now.
Ray only listens to 90s gangster rap. People don't actually know that, but yeah.
Yeah, 90s gangster rap is it. I got 5 on it.